Zetu.
Hiyo hayo ni tafsiri yako
Kama sio tafsiri yangu, jibu langu liko hapo kwenye 27:35 Mathayo.
kwenye Biblia ijaandikwa hivyo. Chukua maiki, chukua maiki.
Nani alimfanya laana?
Omari, naona uko na mamangu hapo ametulia anasikiza vizuri.
Ndiyo,
Mama, habari yako mamangu?
huyu huyu kwanza.
Ngoja kwanza. Habari yako mamangu? Muislamu, Mkristo? Kristo. Hebu Omari pelekee maiki. Gogi gogi lijayo. Habari yako mamangu? Chukua maiki nikusalimie. Sogea, mwambie mama, sogea hivi kidogo. Mamangu, tunawapenda mama zetu, hawa ndio wametuzaa. Kwanza unamuokoa mama, ndio anakuja mtoto. Mpe maiki mamangu. Habari yako mamangu?
Habari yako mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Dora Hawama yo.
Unaitwa
Dora Hawama yo.
Zora. Dora.
Dora Hawama yo.
Oh, Dora kazi. Dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Aha, karibu sana mamangu, ujisikie uko nyumbani. Tunakupenda sana kwa ajili ya Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Mungu. Unamkubali Yesu?
Namkubali kuwa Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa hiyo wewe umeokoka.
Nimeokoka, nampenda Kristo.
Umeokoka, unampenda Kristo. Kwa hiyo umeokoka.
Nimeokoka. Na wewe hujaokoka?
Umeokoka. Mimi sijaokoka.
Basi usitupoteze.
Ni hivi nataka uniokoe leo.
Wacha Biblia.
Iseme.
Biblia yako ingine iko sawa, ingine iko
Iko wrong. Wewe unaamini Biblia gani hapo? Ziko manake hatujaandika sisi, mmetuletea wenyewe hiyo.
Hii Biblia yenu mengine ni sawa, mengine si sawa.
Mengine
Sijui ameandikwa na nani.
hebu nikuonyeshe moja katika Biblia yetu, Yohana 3:16. Mpe asome kama ni sawa ama sio sawa. Chukua maiki Omari. Msomee mama yetu taratibu. 3:10 Yohana.
3:16 Yohana anasema kwa maana jinsi
Muonyeshe hiyo iko sawa ama iko sawa Biblia yetu hiyo. Tumeandika sisi hiyo kwani?
hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mwaminie asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Mpe maiki mama. Hilo andiko la kweli la uongo?
Ndio nakwambia hiyo andiko inakufundisha wewe ni nani anapotea.
Kwa hiyo tumwamini nani? Haya, wewe umesema umeokoka unampenda Yesu, sawa?
Ndio kwa upande wale wamempenda Yesu ndio sawa.
Biblia kwa hiyo wewe umebatizwa, sawa?
Mimi nimebatizwa.
Tumsikilize Yesu kama kweli umebatizwa. Mpe huyo. Marko 16:16, andiko langu la mwisho niweze kumkaribisha mwenyekiti amkaribishe bwana ustazi.
16:16 inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Inasemaje? Aaminie na kubatizwa atampe mama. Maandiko yanasema aaminie na kubatizwa atafanywaje?
Ataokoka.
Kama wewe umeamini, sawa?
Wewe umebatizwa
Na nakuuliza wewe umeamini?
na mimi nimeamini. Wewe umebatizwa,
Wewe umebatizwa?
mimi nimebatizwa. Wewe umebatizwa.
Nataka leo nibatize, leo nikiamini. Nataka unifundishe leo nibatize. Mpe maiki msomaji.
Naomba nisaidie mama.
Hebu chukua maiki tafadhali. Mpe maiki, mpe maiki. Bado sijamaliza. Omari, maliza andiko.
Anataka kusaidia mama.
Aaminie na kubatizwa kama mama yangu, hebu subiri Omari. Mama yangu aliyokaa pale amesema yeye ameamini na amebatizwa. Mimi sijaamini wala sijabatizwa. Lakini mama kaamini na kabatizwa kwa mujibu wa andiko. Endelea.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Kama mimi sijaamini nitahukumiwa. Nataka mama leo unisaidie nisihukumiwe. Endelea.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Tunaambiwa na Bwana Yesu ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kama mama yule ameamini, amebatizwa, kuna ishara atazifanya huyo mama. Endelea.
Inaendelea ikisema,
Subiri we kijana, subiri hapo.
kwa jina langu watatoa pepo.
Mpe maiki mama. Mama, walioamini na kubatizwa watatoa nini?
Kwanza
Hebu jibu swali kwanza. Ili nijue kweli wewe umeamini na umebatizwa kweli, udanganyi watu. Walioamini na kubatizwa watatoa nini?
ndio kwanza nataka
Andiko linasema walioamini na kubatizwa watatoa nini?
watatoa pepo.
Wewe unatoa pepo?
Na kubatizwa.
Nikiomba natoa pepo.
Unatoa pepo eh? Kwa hiyo hata kuletewa mtu mwenye pepo hapo utamtoa.
Wewe unaruka.
Nakuuliza swali hili tu. Yesu kasema
Tufuatane mambo ya Biblia.
nielewe, Biblia inasema hivi, aliyeamini akabatizwa, ili kumjua kweli huyu ni mkweli, amebatizwa, atatoa nini?
Ndio nakwambia.
Atatoa nini aliyebatizwa?
Mbona unarukaruka? Kubali niulize maswali.
Sirukiruki, wewe ndio unarukaruka. Nakuuliza swali, wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka
Waliokoka watatoa nini?
na Biblia
Waliookoka watatoa nini?
imesema nini Biblia?
Rudia tena Omari, ajifanya kati ya masikio mtu utaelewa tu leo.
Inasema,
Wewe hujaokoka bado una madhambi, endelea.
na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio, kwa jina langu
Hey. Ndio hao walioamini kama mama yetu ambaye ameamini amebatizwa kwa jina la Yesu.
watatoa pepo,
Mpe maiki. Mama, unatoa pepo ili kweli tujue kweli umeamini wewe.
Ndio ninatoa pepo.
Mpe maiki, endelea. Tumekubali wenye pepo hapo alete, mama wasaidie. Kama kuna mwendawazimu hapo aletwe hapo. Endelea, tujue kweli kaokoka huyo.
watasema kwa lugha mpya.
Mpe maiki, waliokoka wakabatizwa watasema kwa lugha.
Wewe usitudanganye, tudanganye kabisa.
Wewe mama, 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 wewe unadanganya watu, unasema kweli.
Wewe ndio unadanganya watu, usituchanganye.
Wewe si umeokoka? Wewe si umeokoka? Sijakwambia chukua maiki. Mama, umesema umeokoka, hujaokoka?
Nakwambia usituchanganye,
Yesu anasema waliookoka watasema kwa lugha. Tujue kweli umeokoka, ongea lugha mpya tukusikie.
ndio nakwambia
Mpe maiki, hajaokoka huyo, anadanganya watu. Wewe hujaokoka mama, hujaokoka, mpe maiki.
usitudanganye.
Inaendelea ikisema, ngoja mara kidogo, kamaliza andiko.
Endelea. Usikimbie mama huyo. Mama usikimbie. Mama hujaokoka, haujaokoka. Kama kweli umeokoka, ongea lugha mpya tukusikie. Huyo lugha mpya hana. Soma tena.
Inaendelea ikisema, watasema kwa lugha mpya,
Hey. Mama utasema kwa lugha mpya, ongea lugha mpya tujue kweli umeokoka.
watashika nyoka.
Jamani, Shabani yule nyoka wetu mmempa sijui nani, yupo hapa. Mama aje amshike yule nyoka. Mpelekee yule nyoka. Mshike yule nyoka. Huyu hapa, mpelekee. Huyu nyoka hapa, mtoe kama tujue kweli umeokoka.
Atakimbia.
Mtoe huyu nyoka hapa. Hebu mtoe. Sasa unakunipigia jiwe. Mtoe nyoka huyu. Mtoe nyoka. Mama hajaokoka, nimejua anadanganya watu. Omari,
Nipo
andiko langu la mwisho 1:8 Yohana, waraka wa kwanza Yohana. Mama hajaokoka, ameogopa kushika nyoka.
waraka kwanza Yohana
Nyoka yuko hapa, eti nyoka ni wa shetani. Shika nyoka tujue kweli umeokoka. Na huyu nyoka tunatembea naye kwa ajili yenu nyinyi mliokoka. Nyoka hatumwachi, tunatembea naye kwa ajili ya nyinyi. Ukimshika huyu nyoka unajua kweli umeokoka. Njoo mtoe. Mama, sikiza andiko, hujaokoka, sikiza andiko hili.
inasema,
Unadanganya watu, mimi nimeokoka. Haleluya! Bwana asifiwe. Hamna. Haujaokoka mama wewe, sikiza andiko hilo.
waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi,
1:8. Ukisema kwamba umeokoka una dhambi.
tukisema kwamba hatuna dhambi
Ukisema mama umeokoka huna dhambi, wajidanganya mwenyewe mama.
twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Wala kweli haimo ndani yako. Wewe hujaokoka, umeogopa kushika nyoka, umeogopa kuongea kwa lugha mpya. Yesu anatuambia waliookoka watasema kwa lugha mpya.
1:8 waraka wa Yohana.
Umekataa kuongea lugha mpya. Watashika nyoka, umekataa kushika nyoka. Wewe tumekugundua kwamba we mama ni mwongo, haujaokoka. Mwenyekiti akaribisha mwingine kama ustadhi yule macho nne anapoteza poteza mada. Oh, sijui Qurani. Wapi ushahidi? Qurani inasema Yesu kawekwa msalabani. Mambo ya kufishwa tunajua sisi.
Haya, hebu tumsalimie kijana, naona na moto sana. Subiri kidogo stars.
Majina yangu naitwa Ken
Waitwa?
Kennedy.
Oh, wajua alikuwa ameita Ken, sasa nikataka nimalizie mwenyewe.
Yeah. Sawa. Kennedy Oluoch, mimi ni Mkristo.
Asante, karibu sana. Mimi ni Muislamu naitwa Omar.
Hakuna kenye imeharibika, si wote ni wa Mungu.
Ni kweli.
Nimeona kuna mahali umefika mama.
Ndio.
Hatunasema unaweza nifafanulia maana ya kuokoka ndio ufanye miujiza ya kutoa nyoka. Uokovu si ati ufanye miujiza.
Wokovu ni roho yako kivyako. Hata wewe unaweza kuwa wewe ni Muislamu, unaonekana kwa kanzu kila siku, umevaa kanzu ya white, lakini ndani yako ni mbaya. Kwa hivyo wokovu si ati huwa unaweza fanya mambo ati unaambia huyu mama ati mbona huwezi toa nyoka.
Kijana mzuri sana. Karibu mama akae pia naye.
No.
Sawa, kwa sababu mimi namkaribisha mama akae. Mimi mama namheshimu vizuri sana. Mama kaa tu. Sasa mimi mama watu naongea tu vizuri sana. Kwa hivyo brother, umezungumza vizuri kwamba uokovu si lazima iwe unashika nyoka, si ni kweli? Kwa hivyo hayo maneno aliyozungumza Yesu ya uongo.
Wacha nikwambie kitu moja.
Ama unasemaje?
Naomba nikuelezee, naomba kwa utaratibu nikuelezee.
Haya, nielezee.
Kulikuwa na Yesu na kulikuwa na Muhammad, si ni kweli?
Ndiyo,
Hao wote walikuja in two different ways.
ni kweli.
Yesu alikuja kwa njia yake, Muhammad alikamkivi yake. Ama nimeongea vibaya baba?
Uko sawa kabisa.
Sasa kila mtu alikuja yani kulingana na venye alikuwa ametumwa. Muhammad sijui alikuwa ametoka Mecca, sijui alitoka wapi, lakini all in all kila mtu alikuwa na wafuasi zake, ama ni aje?
Ndio. Ndio.
Sasa ukijaribu kupinga ati oh, sijui Yesu ndiye ako correct, sijui Muhammad ndiye ako correct, in the name of God, si wote Mungu ni moja.
Ai, ushapatana na mdandora
Asante.
Wacha Mungu anaitwa Allah ama Jehova. Mimi
Subiri kidogo brother. Subiri, mic ni yake, subiri.
sina noma.
Usimchukue mic.
au ni aje?
Kenneth.
Mdandora huyo.
Sawa. Umesema maana ya kuokoka ni nini?
Maana kuokoka ni roho yako kivyako, usifuate kenye mtu anakwambia.
Labda pengine mimi kama atakuwa naelewa makosa unirekebishe. Nisikize nikuelezee maana ya kuokoka. Umeelewa? Kuokoka, hauwezi kuokoka mpaka iwe kuna dhiki ambayo imetokea mahali. Kwa mfano, sawa? Kwa mfano, Westgate, kuna watu walikuwa pale ndani, kukatokea vijana wakafanya vurugu, lakini kuna watu waliokufa na wengine wakaokoka, yani hawakufa. Huko ndio kunaitwa kuokoka. Subiri kidogo. Kwa maana hiyo ni kwamba uokovu ni mpaka mtu awe amefika kwenye dhiki, na hiyo dhiki ambayo inakusudiwa katika vitabu ni kwamba baada ya kuwa mtu amekaa duniani, ameenda kwa Mungu, amekufa, sasa kuna kuhukumiwa. Katika hukumu kuna njia ya motoni na ya peponi. Ukiwekwa mbali na moto, ukiingizwa katika pepo, ndio unaitwa umeokoka. Kwa hivyo uokovu sio hapa duniani. Uokovu ni kule kwa Mungu. Wewe ukija ukiingia peponi tu, anaambiwa huyu mtu ameokoka. Kwa nini? Kwa sababu hataonja tena moto, hataadhibika tena. Lakini wewe uko hapa duniani bado unakula sukuma, unakula samaki, baadaye unaketi na wanawake kanisani, unasikia mwanaume jasho limekuja juu, baadaye unamwangalia mwanamke kwa jicho la kumtamani na uko ndani ya kanisa na unasema umeokoka. Uongo.
Haya,
Bado lazima utakuwa utafanya dhambi. Hiyo ndio maana ya kuokoka. Umenielewa vizuri?
naomba nikuelezee kitu. Si mambo ati ukiwa umeenda kanisa ati umeona mwanamke, inategemea na hisia yako. Unaweza ona mwanamke hapa kwa barabara, hata si kwa kanisa wala kwa msikitini wala kwa vibaraza. Unaweza ona hapa hapa kwa barabara na ukuwe na hiyo hisia.
Ni kweli, lakini mpaka uwe umekula mogoka. Subiri, kaa hapo chini. Ukila mogoka hisia zinapotea. Lakini kama wewe ni kidume kama mimi, ukimwona mwanamke ameacha sehemu ziko wazi, ni lazima utahisi mwili wako unachemka. Hiyo ndio kawaida ya mwanaume.
Haya, mimi namalizia na maneno ya mwisho. Namalizia na maneno ya mwisho. Mungu haina haja na mwili wako, Mungu ako na haja na roho yako.
Huu mwili wangu ni wa nani?
Mwili wako ni,
Nani kaumba huu mwili wangu?
naomba unipatie nafasi dakika moja.
Aketi basi hapo, keti, keti.
Dakika moja, bado tuko na muda ya kufanya.
Haya, ongea.
Nasema hivi, unaweza kuwa ati uko hapa ujifanye. Unakumbuka wakati watu walikuwa wanaitwa Mafarisai? Farisai alikuwa anaosha glass ndani. Yesu alitumia hiyo mfano. Huwe nyinyi usijifanye ati unaosha glasi nje alafu ndani ni chafu. Usijifanye mzuri na wewe si mzuri. Afadhali ukuwe be free. Kama mimi ni mbaya, kama mimi ni mwizi, mimi ni mwizi.
Kaa chini kidogo basi. Kaa chini tu kidogo, usiondoke. Hebu mpe maiki nani, ustaz.
Ustadhi Otieno, niambie
Naam. Safi. Leo tulikuwa tunachunguza, je, Yesu alikufa msalabani ama je, Yesu alikufa?
nini? Ndio.
Na nikasoma 3:55 tukapata kwamba Yesu angefishwa, atafishwa, maana yake kwamba atauawa. Maana yake ni
Maana ya atafishwa sio maana ya atauawa.
Kufisha maana yake ni nini?
Ehe. Aliyesema nitakufisha ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Na waliomuua Yesu kwa mujibu wa imani yenu ni Mungu au ni watu kwa msalaba?
Waliomuua Yesu ilikuwa ni wanadamu.
Kwa hivyo ina maana Mungu mwenyewe aliahidi atamuua, lakini wanadamu wakafanyeje?
Sawa, acha nisome.
Ajibu swali mwanzo.
Mimi najibu na maandiko. Mbona niandika na kalamu?
Ajibu swali. Sikiza, kuna nukta tu unasema ni hivi, alafu ndio utoe andiko. Mimi nimekuuliza kwa mujibu wa aya ndani ya Qur'ani, Mungu anasema mimi nitakufisha, sawa? Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Na hata si mimi pia aliye hapa, si pia Mungu atanifisha?
Safi.
Si hata wewe Mungu atakufisha?
Safi.
Sasa kukufishwa ambapo anazungumzia Mungu, je, ni kule kwa msalaba au ni gani? Kwa sababu si tunaona kwa mujibu wa maandiko ambayo unatoa ni kwamba kuna watu ndio walimuua Yesu. Kwa hivyo ina maana kifo alichokizungumzia Mungu ndani ya Qur'ani sio kile cha msalaba, lakini sawa.
Bali ni kifo. Ni kifo. Basi kama ni sawa, inamaanisha kwamba Yesu alikufa, na hiyo ndio kiini cha hoja ya leo.
Aregelea aya sasa.
Haya inasema, ndio nasoma, niko nayo hapo, hata nisome.
Hiyo hiyo 50, hiyo hiyo 3:52. Qur'ani iko hapo, usome kwa karatasi, Qur'ani iko hapo.
Nasoma kwenye una Google kwanza.
Allah.
Qur'ani hii hapa.
Hiyo hapo, soma mwalimu.
Mbona unaikimbia?
Soma.
3:55 nasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Inasemaje? Nini? Ewe Yesu, ndio nitakutimizia muda wako wa kuishi. Angalia mwalimu, msomee kwa tafsiri anayohitaji ya Baruani kwamba ndio maana alikuwa anaangalia hapo, mimi nitakufisha. Hiyo tafsiri ambayo tunasoma hapo ni ya Faris. Msomee kwa Baruani kwamba nitakufisha, hivyo hivyo tu.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Nini?
Mimi nitakufisha, hawatakuwa hao maadui.
Ndio asubiri, mpe. Sikiza swali langu. Mungu anasema nitakufisha, tayari ama bado?
Safi. Najibu na maandiko.
Hiyo aya inatosha hiyo.
Sasa najibu na maandiko.
Aya, mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu.
Mimi nitakufisha.
Huwezi ukaitafsiri Qur'ani kwa Biblia. Hiyo hiyo aya inajitosheleza. Swali nimekuuliza, Mungu akisema nitakufisha, tayari ama bado? Yes, ni jawabu niseme tayari ama bado, alafu ndo tuendelee. Kama unaandikwa nikwambie toa. Mpe maiki.
Haya, mimi nitakufisha, yani ata baadaye.
Baadaye ama baadaye.
Ndiyo.
Sawa, atulia sasa.
Safi.
Kwa hiyo tumepata ahadi ya Mungu atamfisha nani?
Atamfisha Yesu.
Ili itimie sasa, tupate andiko ndani ya Qur'ani tena iseme kwamba ameshakufa.
Haya, nasoma 5 Suratul Al-Maida 5:117 inasema, sikuambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni
Ndio.
maabuduni Mwenyezi Mungu wangu.
Mpe huyo asome. Mpe huyo asome hiyo aya yako, mpe huyo asome.
Nasoma tafsiri ya Baruani.
Siko Qur'ani hapo.
Tumeleta Qur'ani hapa, tusomewe.
Msomee.
5
Pita pale, vitu viko pale karibu. Karibu hapo.
5:117.
Wewe pita huku.
Sikuambia lolote,
Kidume kinapita pale. Allah.
sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha.
Anzia aya nyuma yake mwalimu. Asa msomee, msomee.
Aya 3:7, mwache nipige tupige.
Msomee. Msomee, msomee.
Sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Ila endelea. Ndio. Sawa.
Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilisha muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe shahidi juu ya kila kitu.
Ndio. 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 Sawa. Haya, mpe maiki. Pointi yako.
Qur'an inasema kwa tafsiri ya Baruani, uliponifisha.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo hapa ulipo, hii ni kitu kilichotendeka.
Ndio.
Qur'an ilisema mwanzo nitaku.
Hakuna uongo hapo, ni kweli.
Nakukubalia.
Nitakufisha, yani nitakuua.
Sawa.
Alafu ukikuja mbele Qur'an inasema ulini
Ndio.
Sawa, sawa.
kisha, yani uliniua.
Hivyo hivyo.
Sawa.
Aya, mpe huyu maiki. Safi. Aya, mpe huyu maiki.
Katulia sasa.
Hiyo aya ambayo inaizungumzia kwamba tayari yamekamilika, uianzie nyuma yake tujue inasemaje, sio kubandika tu, kwa sababu hapa Mungu ameeleza kwamba nitakufisha.
Juu nyumba ni wakati gani?
Anayezungumzia aya hiyo inazungumzia siku ambayo watu wote watakuwa washakufa. Anzia mwanzo nyuma yake, sikizeni hiyo, anzia 16
16 hapo.
16 nasema 5:116 kitabu cha Qur'an nasema, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
inasemaje? Ndio,
Unaona?
subiri, msikieni hiyo aya.
Haya inavyokwenda.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu atakapo.
Hata
Kwa hivyo anazungumzia muda huo ukifika, atakaposema. Endelea.
ewe Isa bin Maryam.
Yaani ina maana huo muda ukifika, Mungu atasema kumwambia ewe Isa ibn Maryam. Huo muda unazungumziwa si mwingine, ni wakati wako kwenye judgment na Mungu, watu wote wameshakufa. Kiyama, subiri wewe, mimi ndio nafafanua.
ah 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 hey hey
Pale yeye ndo walimu anawafundisha.
Mwalimu tulia, tulia, tulia.
hey hey
Aya,
Anza aya vizuri 16.
hey
nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema
Kumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema. Hiyo ni Kiswahili, atakaposema. Endelea.
wakati ujao, ewe Isa bin Maryam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ehe. Ndio. Nini? Siku hiyo Mungu anamuuliza Bwana Yesu.
nini?
Mpe maiki, mpe maiki. Mpe maiki. Wewe sasa ngoja ustadhi, wewe si ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Mbona unapelekwa sasa?
Tuli
Sasa sipeleke kwa sababu
Hapo subiri, subiri.
subiri.
mimi nataka kauli itimie.
Subiri, subiri.
Naam.
Subiri.
Naam.
Wewe si ni mwalimu?
Mimi ndio sipelekwi, sipelekwi.
Mbona hakubali kupelekwa? Ngoja, hiyo aya si umetoa mwenyewe? Ngoja, hiyo aya si umetoa mwenyewe?
Mimi nimesimama hapa kwa ajili, mimi nimesimama hapa.
Subiri, sikiza swali langu. Hiyo aya umetoa wewe ama mimi? Subiri swali langu ambalo nakuuliza nielewe. Aya umetoa wewe ama mimi?
Mimi nimetoa aya.
Kishki.
Ulivyofafanua baadaye mimi niko kwenye maelezo.
Hebu warudishe wale watu nyuma.
Sijafafanua, hujanipa nafasi ya kufafanua aya yangu.
Aya ifafanue tena.
Basi aya Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, mimi nita.
Nakupa tena time. Hakuna alipo. Rejelea aya.
Okay, inasema hivi 16 vile nataka tuanze.
Sawa.
Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Hiyo ndio pointi. Hiyo ndio atakapo.
atakaposema, ewe Isa bin Maryam, ewe Isa bin Maryam, eti wewe uliambiwa na watu
Hiyo ni future tense. Wewe vipi? Ndio.
Eh?
nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Amekosea bana. Ah. Eh. Hiyo aya yenyewe anaikosea.
Na Isa
Hiyo aya unaisoma wapi?
Ah.
ni 5:116 Barwani hii
Kwa Qurani gani hapo unasoma? Iko wapi?
Sawa, lakini anakosea.
hapa.
Hiyo hiyo mpe huyo asome yeye. Hiyo hiyo yako.
Hii sio Barwani.
Sawa, mpe hiyo simu yako asome.
Haya.
Unaisoma sivyo? Hiyo hiyo.
Kishki.
Aya, mpe huyo. Angalia, usishike maiki mpaka nikwambie shika maiki. Sawa?
Aya 5:116 tafsiri ya Barwani inasema, na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Ndio. Na pale Mwenyezi Mungu atakapo, mpe maiki, swali langu liko hapo.
Kishki.
wewe mbona una haraka soka haya hapo.
Chukua msafu wa baruani hapo apelekee.
Kaa chini basi.
Wanapata tabu na msafu uko ndani hapo.
Aya, msomee, alafu nitamhoji hiyo aya.
Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Sawa?
Ile kubwa kabisa, ile
ewe Isa bin Maryam, ati
Nini?
kubwa kabisa.
wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Nini? Ndio. Sawa?
Na Isa atasema,
Wapelekee.
Ndio.
na Isa atasema,
Na atasio amesema, atasema. Kivipi?
subhanaka, subhanaka, wewe umetakasika, hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu.
Subhanaka. Ndio.
Ikiwa nilisema basi bila shaka
Ndio.
Wewe unajua,
umekwisha yajua.
Ikiwa nilisema basi bila shaka umekwisha yajua, sawa?
Wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini
Ndio.
Unajua sijui.
mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako.
Ni kweli.
Hakika wewe ndiwe mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana.
Kana.
Mpe maiki aelezee sasa.
Anasema twende 17.
Endelea.
Sawa. Endelea.
Sikuambia lolote ila
Ndio.
Ila yaliyo na
ulioniamrisha, nayo Ni muabudu Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu.
Ehe. Ndio. Ndio. Naam. Endelea. Ndio. Asante. Ndio. Haya, mpe maiki.
Anasema na mimi uliponifisha wakati uliopita.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kama Isa alifishwa, inamaanisha kwamba huu ni wakati uliopita. Hii kauli imeandikwa wakati hii tendo limefanya nini? Lishatendeka tayari. Kwa hivyo mpaka hapo Yesu alifishwa. Inamaanisha maana ya kufisha nitakusomea, maana yake ni kuuawa. Sawa?
Da, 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 da.
Umemaliza? Si hatujaelewana. Umemaliza. Mimi nipe nafasi kwanza ndio nakwambia hivi, kama ushamaliza nipe
Yesu akafishwa.
Omari, kaa chini.
nafasi nikuhoji.
Qurani ilisema Yesu atafishwa.
Subiri. Nasema hivi.
Nasafisha lugha.
Haya sasa.
Tulia. Qurani ilisema Yesu atafishwa. Umenielewa vizuri?
Endelea.
Na tukiteremka anasema nami nilifishwa.
Sawa.
Ina maana gani?
Ukishamaliza nikuhoji.
Lilifaa kufanyika tayari. Ushanielewa?
Kaa chini sasa.
Umenielewa vizuri?
Ushamaliza?
Sijamaliza.
Ah.
Kwa hivyo nikitaka kusema Yesu alikufa kwa msingi wa Qur'ani, tayari Qur'ani imetueleza kwamba mtu ambaye amefishwa ameuawa. Sitaki kujua Yesu alikufa kwa njia gani.
Ustadhi
Mimi kile ambacho nataka kujua ndani ya Qur'ani imetambua kwamba Yesu alikufa.
Ustadhi Otieno. Otieno, wewe ni mwoga.
Hiyo ni kutosha hiyo.
Wewe ni mwoga.
Si moga.
Sasa kubali nikuhoji.
Tulia basi.
Haya.
Hey, tulia.
Sasa kaa chini sasa.
Hey.
Haya, nipisheni nimuone kichwa chake vizuri hapo.
Rudini nyuma hapo.
Hapo walimu hapo. Sarani hapo katikati.
Safi. Na usitoke hapo. Naam.
Sasa aya wakati sasa wewe ushamaliza, bado mimi sasa nikuhoji kupitia aya. Inasoma kipande, nikuulize swali, irejeshwe hivyo mpaka tumalize ndio nikuelewe vizuri.
Ndio niingie ndani ya Biblia basi.
Haya, mpe huyo maiki.
Haya.
Anza 16.
Tumalize na Qur'ani tuongee Biblia.
Haya, mpe. Anza 16 sasa.
Haya, amemkimbilia Baruani, hamjui vizuri huyo, hamjui Baruani vizuri.
Unaona? Twende baba.
Tunapiga 16 alafu tunaenda maelezo yake hiyo.
Mwalimu, twende.
Eh.
Inasema na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Ah, pointi muhimu hiyo wanaileta. Pointi muhimu hiyo.
Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, subiri kidogo, mpe maiki. Wewe ni mwalimu wa shule.
Safi.
Atakapo wakati ujao, sawa?
Wakati ujao.
Kwa hivyo bado hajasema.
Haijakamilika bado. Sawa.
Hicho kipengele usikisahau.
Nimeiweka kwenye akili.
Usikisahau kabisa.
Nimeorodhesha kwenye nakala yangu.
Kwa hivyo tunaelezewa mambo ambayo yatatokea, sawa?
Ya sawa.
Tunaelezewa mambo ambayo yatatokea.
Yatatokea, twende.
Haya, mpe maiki.
Haya.
inasema na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu
Ndio. Nini? Nini?
Duniani.
badala ya Mwenyezi Mungu.
Ah.
Yaani sasa naye Yesu anaulizwa muda huo, ataulizwa atakaposema Mungu, naye Yesu sasa aanze kujibu muda huo, muda huo. Endelea.
Inaendelea ikisema, na Isa atasema,
Nini? Na Yesu naye
atasema
mpe maiki. Ashasema ama atasema?
bado bado.
Kwa hivyo tunaelezewa nini?
Sasa
Yesu bado hajasema ata.
Tunaelezewa sawa.
Sawa.
Atasema nini?
Haya,
Aya, mpe.
endelea.
Yaani huyu atasema Yesu atasema subhanaka.
subhanaka, subhanaka, wewe umetakasika, hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu.
Sawa.
Ikiwa nilisema, basi bila shaka umekwisha yajua.
Ndio. Muda huo ukifika Yesu atasema hainifalii mimi kusema ambayo sio haki. Ikiwa nimesema, bila shaka wewe utajua. Endelea.
Wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu,
Kwa sababu wewe Mungu unajua yaliyoko ndani ya nafsi yangu,
lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako.
Sawa.
Hakika wewe ndiye mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana.
Endelea.
Sikuambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Sawa. Naam. Sawa. Ndio.
Na mimi nilipokuwa shahidi juu yao, nilikuwa nao, na uliponifisha
Sawa. Na uliponifisha,
Hapo.
ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu.
ndio Ndio. Ustadh Muhammad, Ustadh Muhammad hapo. Aya, mpe maiki. Ile kalima nakwambia usisahau, umesahau. Lile neno nikakwambia liweke kwenye akili, umelisahau.
Sijalisahau.
Limelikuwa linasemaje?
Hata
Kwa hivyo hayo ni maelezo kwamba yatatokea ishafika wapi?
baadaye imefika Ndio maana akasema ulipo.
Nini?
Sasa toa aya ishafika. Hiyo habari.
18 118 tumesoma hapo.
Subiri wewe.
117 si tumesoma hapa.
Angalia, sisi tuko hapa, walio hapa akili zao timamu kabisa.
Haya, soma.
Wewe mwenyewe umesema hiyo habari itatokea baadaye.
117 soma.
Subiri kwamba Yesu atasema uliponifisha. Hiyo habari umetuambia itatokea ishafika hiyo baadaye.
Baadaye. Ndio maana Qur'an imesema wakati uliponifisha.
Ni maelezo wewe.
Maelezo.
Umepita tayari.
Maelezo.
Maiki
Umepita tayari.
4:157 Qur'ani.
Mimi nakwambia hapo usitoke.
Mpe huyo, mpe huyo.
Urudi kama wewe.
Ninamwelewa huyu.
157.
Yeye amesema amekubaliana na mimi kwamba hayo maneno yatazungumzwa baadaye baina ya Mungu na Bwana Yesu. Muda huo ukifika ndio tunapewa habari vile itakavyotokea. So inahitajika ifike imetokea ile hata iwe ishaondoka, sio aya hiyo tena, kutoke aya nyingine iseme ule muda umefika, ndio iwezekane nini? Iwezekane kwamba tayari ameshafishwa. Lakini sisi mpaka leo tunamsubiria Bwana Yesu, yuko mbinguni, aje aishi, afishwe. Akishafishwa ndio akaulizwa na Mungu, wewe vipi? Twende 4:157 Qur'an.
Sherehe. Haya,
Kuna maelezo muhimu sana hapo. Usiona anang'ang'ania. Kuna maelezo muhimu
400 157 nasema
Ndio
sana kwenye hiyo aya.
kwa ajili ya kusema kwao
kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Au hapa Qur'ani inajibu tu, inasema kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu. Endelea.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ndio, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo na kusema kauawa.
Ndio, naam, ni kweli kabisa.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Hawana yakini juu ya jambo hilo.
ya kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Endelea.
isipokuwa wanafuata dhana tu.
Nini? Ni dhana tu.
Kwa yakini
Ndio,
hawakumuua.
kwa yakini. Qur'ani hiyo hiyo Mungu anasema kwa yakini hawakumuua. Sasa yeye maneno anataka kuyabandika bandika ili anafikiri sisi akili zetu hazifanyi kazi. Anafikiri, subiri kidogo sasa, subiri. Anafikiri si akili zetu hazifanyi kazi. Sio hivyo. Lakini sasa hivi twataka yeye haya maneno ya Qur'ani katika sura ya 4 aya 157, baada nikishampa maiki aweze kutufafanulia, je, yaliyosema kwenye Qur'ani kwamba wao wanashaka wanatumia dhana, Biblia inasemaje? Yeye atuambie hivyo. Hebu Waislamu tujuane kwa ishara. Waislamu tujuane kwa ishara, nyosha mkono pale ulipo. Shusha. Wakristo ambao wako eneo, nyosha mkono tuwajue. Karibuni sana. Wako wengi tu. Karibuni sana. Sasa kabla nimpe maiki, tufanye zoezi letu kwa mapema leo kwa dakika